Karibu sana hapa tena, nipo na wewe bamba tu bamba hivi hmm?
Nimeshakaribia bumper to bumper to be. Hivi ndio ile wanasema hivi, ndio wanasema hivi sema macho kwa macho eh.
Macho kwa macho. Yeah.
Mm.
Sasa Uncle G bwana, kuna hii tabia bwana, mi nimekuja nayo hapa tuizungumze.
Mm.
Kuna hii tabia ya watu mi naona kama ni
Kuigiza mm.
kuigiza na kuaminika kwamba wao wanaamini sana kwenye masuala ya dini, yaani wanaamini sana kwenye kushiriki kwenye masuala ya dini, lakini tabia zao hazijaishia kwenye dini tu, wanaenda na kwa waganga.
Mm. Masuala ya dini. Mm. Mm.
Yaani wako huku na huku, wanasema mshika mbili, wako wameshika vitu viwili, lakini ukizingatia unamwona kabisa huyu kila ibada anahudhuria nini, lakini kwenye mizunguko yake, kwenye biashara utakuta ameweka vile vidunguli vile vinaning'inia kwenye labda saluni zake, kuna vile vidunguli home pale, labda unakuta wamejengelea vile vijumba fulani hivi, vimejengelewa vijumba fulani kwamba eti huwa wanao kila wakichinja kuku wanachinjia pale.
Michanganyo. Mm. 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 Kafara hizo.
Lakini kanisani madhabahuni unamkuta mbele juu juu nini.
Mm.
Sasa
Au ni kiongozi kabisa.
zungumza kidogo, hawa watu tuwaweke wapi? Na tunaambiwa kabisa mshika mbili moja inamponyoka, inakuwaje?
Nisemeze. Mm. Nisemeze, labda nizungumze tu kwa ufupi kwamba katika nyumba za ibada, yaani hakuna sehemu ambazo watu wanaigiza maisha kama kwenye nyumba za ibada.
Mm. Mm-hmm. We.
Yaani katika nyumba za ibada kuna asilimia kubwa ya watu waigizaji.
I see.
Unajua, kwanza jamii, sijui niseme ni Tanzania, sijui ni dunia, lakini nizungumzie kwa Tanzania ambapo mimi ndo naishi. Watu wengi sana wanaamini mafanikio yanatokana na ushetani
Mm-hmm.
kuliko Mungu. Yaani siku hizi watu hawamwamini Mungu kabisa. Unajua, ukija kusoma maandiko yanatuonyesha kabisa kwamba Mungu anabariki. Na katika kubariki tumeweka kabisa kwamba fedha, dhahabu, vitu vyote vya thamani ni mali ya Mungu na Mungu pia anatupa sisi. Lakini kwa sababu ya watu kushindwa kufuata kanuni, naomba nieleweke hapo, kushindwa kufuata kanuni.
Mm.
Unajua leo ukitoka hapo ukienda kwa mganga, kuna kitu kinaitwa masharti. Shika, mnanielewa? Sasa yale masharti lazima uyatimize ili uweze kupata kile ulichokiendea kwa mganga wa kienyeji. Kwa Mungu pia ni hivyo hivyo, kwamba unapohitaji Mungu akubariki lazima ufuate kanuni za kimungu. Sasa kwa sababu ya watu kushindwa kufuata kanuni za kimungu, kitu ambacho kinatokea ni kwamba hawapati kile ambacho wanakitaka kwa njia za kimungu, na badala yake, haijalishi ni kiongozi wa dini, haijalishi ni mshirika ambaye hakosi ibada yoyote, analazimika kwenda upande wa pili kutafuta ili apate.
Mm.
Kwa hiyo hata anapopata kwa njia hiyo, huwa anaamini kwamba anawaaminisha watu kwamba ni Mungu amembariki, lakini kumbe anajua ametumia njia nyingine ya pili. Lakini ukweli ni kwamba Mungu pia anabariki na ni mtu tu kuchagua njia ipi. Lakini kiukweli ni kwamba kwenye nyumba za ibada siku hizi watu wamekuwa waigizaji na watu hawamwamini Mungu tena, zaidi wanaamini hizi njia nyingine za kishetani, hasa kwenye mambo ya mafanikio. Na ndio maana unakuta mtu kama nilivyoanza kusema, mtu kajiwekea kitu, kuna vitu vinaitwa kinga, sawa?
Mm. Mm.
Kama hizo kafara zinatolewa, na bado unakuta huyo mtu ana tarehe za kwenda kwa mtaalamu wake. Na ndio maana unakuta watu kama hao hata kikimtokea kitu kidogo huwa anaamini amechezewa.
Mm.
Ukisikia mtu anamwambia nimechezewa, asilimia kubwa tayari kuna sehemu ameshajiungamanisha na alishaambiwa kwamba bwana, kikitokea chochote jua kuna mtu ambaye anafanya anakuchezea. Kwa unakuta kuna mtu ambaye yeye ana imani kabisa, ambao ni wachache sasa, ana imani kabisa, wanafanya kazi kwa bidii, wanamwomba Mungu anawabariki na wanapata, ila ni wachache ambao wamefanikiwa kupitia njia za kimungu, ambao wapo kwenye nyumba za ibada.
Mm.
Zaidi hata ambao wapo kwenye nyumba za ibada na wamefanikiwa, wengi wameenda upande wa pili. Lakini cha kumalizia, kama kutoka kuna swali utaniuliza, lakini cha kumalizia niseme tu kwamba nyumba za ibada, nyumba za ibada, narudia tena, tusiwe watu wa kuamini kwamba kila mtu ambaye yuko nyumba za ibada, nyumba ya ibada Ni mwaminifu au ni mtu sahihi au tuseme ni mtu wa kumwamini moja kwa moja, isipokuwa tuwe na kiasi, kwa sababu nyumba za ibada ni kiwanda cha kutengeneza watu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani watu wenye matatizo wanakuja ibada. Yaani usije ukaona mtu anasema labda ni mlokole, Bwana Yesu asifiwe, sijui ni nini. Kuna jitu nakwambia Bwana Yesu asifiwe ni lichawi. Yaani kuna mtu anawe ni lizinzi.
Kwamba wanasema nyumba za ibada watu wanaenda kujifichia kule.
Sitaki kuamini kwamba wanaenda kujificha, isipokuwa ni sehemu ambayo kila mtu na ubaya wake anatakiwa aende pale ili atengenezwe.
Asante Ankoji, lakini kuna mtu mpaka nimekuuliza hivyo, kuna mtu nilikutana naye nikapata maajabu fulani, kwa sababu kanisani unaona hivi, afu ana hivyo vijumba, kuku anachinjia pale, wakiosha nyama wanamwaga pale maji yale ya damu damu. Sikabidi niulize, akaniambia kwani wewe Mungu mwenyewe si ametuambia jisaidie nami nitakusaidia.
Kwa ndio maana nikasema kwenye hilo nadhani nilijibia kwa kusema kwamba kuna watu wapo kanisani, msikitini tu, au tuseme nyumba za ibada, lakini bado wana miungu yao wanayoiabudu. Na ndo kama hivyo mtu anakuambia Mungu alisema ajisaidie, ajisaidie afu na Mungu atamsaidia.
Nisaidie nami nitakusaidia.
Lakini kiukweli ni kwamba tayari huyu anatumikia miungu miwili, lakini maana yake huo mwingine anaotolea kafara unaweza ukawa ndo muungu wake unaomsaidia mambo yake. Ila kama nilivyosema, kuna kauli tu nimesema ya kujificha kwenye nyumba za ibada. Ni kweli kuna watu pia, hilo nilikuwa sijalisemea, kuna watu wanaenda kwenye nyumba ya ibada kwa ajili ya kuficha maovu yao. Yaani iwe ngumu mtu akisema fulani ana moja mbili tatu, fulani, mbona huyu ni kiongozi wetu pale, mbona huyu tena. Mara nyingi watu wabaya huwa wanapenda wapate vyeo ili kuficha yale mabaya yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo pia ni kweli kwenye nyumba ya ibada kuna watu wanakuja kama sehemu ya kichaka kujifichia ili mambo yao yasijulikane.
Asante sana, tunaambiwa linda sana moyo wako.
Moyo wako kuliko vitu vyote.
Moyo wako ndo utakusuta wewe, tunasema ya utakusuta.
Moyo huwa una hukumu kabisa. Unachokifanya kama ni sahihi au sio sahihi unajua.
Utakuhukumu wewe unachokifanya, lakini kubwa zaidi tumwamini Mungu, maana bila yeye sisi hapa tusingekuwa tunapumua. Akiamua muda huu sasa hivi ananilii mioyo yetu hapa, tusianze kupumua hapa ni yote. Kwa hiyo imani wanasema ni mambo yatarajiwayo, uhakika wa mambo yasiyoonekana.
Ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana au yanayotarajiwa.
Yes, kwa hiyo mtazamaji, hatuwezi kukujaji wewe unazungumza vipi, lakini nafsi yako itakuhukumu wewe mwenyewe.
Nafsi yake itamhukumu.
Simamia TV, sisi tupo kwa kazi na namba zetu zipo hapo zinapita chini ya video yetu. Endelea kutufuatilia na kama kuna changamoto yoyote au kuna shida yoyote usisite kutupigia.